Kaja kufanya mema, maana yake yale mabaya yamefutwa kwa mema. Ndugu zangu, je, tunaendelea kufanya mema ili haya mema yafute yale mabaya yetu tuliyoyafanza? Haya ni masali, kwa sababu tunatakiwa sisi tudumu katika utaratibu wa kuwa na ibada, ndiyo mfumo wa maisha yetu, tutaweza kufanikiwa. Na tazama uzuri, yule ambaye mwisho wa siku kauli yake anasema laula akhartani ila ajalin qarib la asaddaka wa akun minas salihin, kwamba Mola wetu tabaraka wa taala anatuambia, akimwambia yule ambaye mwisho wa siku anatoka roho, anasema laiti kama ningepewa fursa ya kuweza kutoa sadaka, basi na mimi ningetoa katika jambo la kheri. Lakini wapi wewe, wakati uko wapi tena? Hakuna wakati huo. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zanguni, sote ni wafu, tutaondoka. Una jambo gani umejiandikia wewe kwenda kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitafuta utaratibu akawapa masahaba. Mtazame mtu mmoja akiitwa Saidu ibn Amir al-Jumahi. Mtazame sahaba huyu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliathirika kwa kumpenda Mola wake, lakini pia aliathirika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa dunia kwake ni kana kwamba ndiyo mlango wa kuitafuta akhera. Alikuwa anashughulika ashughulikavyo, lakini akiwaza kwamba akhera mimi nitakuwa na nini? Ikiwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab aliulizwa, ya Umar, ya amiri almu'minina, una nini katika kikapu chako? Akasema, mimi sina lolote, najiona bado mtu dhalili, sijafanya mimi katika yale ya kheri. Hebu mtazame Sayyidina Umar, alafu jiulize wewe, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua yaliyokuwa katika nafsi yake. Ndugu zanguni, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ndugu yangu, jihesabu kabla hujahesabiwa. Unatakiwa ujitambue, nipo katika position gani? Nipo katika utaratibu gani? Yani wewe unacheza position gani? Unacheza namba 6, unacheza namba 8, au unacheza namba 9? Au wewe ni fullback, kazi yako ni kukaba tu, au wewe ni golikipa? Ndugu zanguni, usitazame utaratibu huo, tazama pepo ilivyo. Pepo maana yake kuna pepo ya Firdaus, kuna pepo ya kukaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si jambo rahisi rahisi tu. Wakina Abubakari wenzetu alikubali kwamba yeye dunia yake haina thamani isipokuwa akhera, alitoa kila kilichokuwa chake. Lakini pia watazama wakina Sayyidina Uthman, yalipotajwa mambo ya kheri wenzetu waliyapupia. Mimi na wewe kwa nini tunayaacha mambo ya kheri? Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات.